Jina yangu naitwa Eric ama unaweza niita Mogaka. Mimi ni socha. Kazi yangu ni kuchunga mali ya wenyewe. Hakuna kitu ukuwa uchungu sana kama mtu kupoteza, especially pesa ameweka kwa nyumba ama ofisini. Na hizo kesi hukuwa ngumu sana kufuatiliwa. Na waomba wenzangu, kama vile mimi hufanya, weka pesa yako kwa bank account juu KDIC imekuhakikishia iko safe. Weka kitu kwa bank.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Ni fahari yetu mtazamaji kujumuika nawe. Bila shaka kuna mengi tuliyokuandalia ikiwemo taarifa kuhusiana na polisi kule eneo la Kajiado ambapo wanamsaka mwanamume ambaye anashukiwa kumuua mkewe na kumweka ama kuweka mwili wake chini ya kitanda. Kando na hayo ni mengi pia kutoka katika Wizara ya Afya. COVID-19 inaendeleaje? Tutakuwa tukikueleza kwenye taarifa za leo.
Na mtazamaji, upande wa pili wa spoti Kipnusu yuko pale atueleze mengi zaidi kuhusiana na upande wa spoti. Kipnusu, matumaini ya Kenya ni vipi kule Tokyo katika mashindano ya Olimpiki?
Naam, kama ulivyodokeza hii leo Kenya wana sababu ya kutabasamu manake timu ya raga imeweza kufanya vema zaidi baada ya kushinda Ireland alama 22 kwa nunge, na vile vile tunataraji kwamba hapo kesho Malkia Strikers watakapokuwa wanashuka unyugani kuchuana na mabingwa wa bara Ulaya na duniani au ni Serbia katika mpira wa wavu. Bila shaka tutakuwa tukufahamisha mengi kwenye spoti, nami Timothy Kipnusu.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tupate vidokezo.
Ilikuwa inanuka harufu, lakini hatukuwa tumepata mwili. So wakati tulitafuta mwili tukakuta ya kwamba kuna chini ya karibu kwa chini ya kitanda kuna mwili iko hapo ndani na ilikuwa imeoza sana.
Msako mkali unaendelea dhidi ya mwanamume aliyemuua mkewe na kuficha mwili wake mvunguni mwa kitanda.
We never actually came out of the third wave completely because we never had a sustained positivity rate of less than 5% for 14 consecutive days. So we have had peaks and troughs, and it is within our means to be able to flatten the curve by simply adhering to common public health measures.
Na zaidi ya watu 1,000 waambukizwa COVID-19, makali ya aina ya virusi vya Delta yakidhihirika.
Mimi ni Ahmed Juma Bhalo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Ann Wangechi. Fuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter @KBC Channel 1, @Ahmed Juma Bhalo na @Betty Gatonye. Tutakuwa tukifuatilia hoja zako hapo wakati Darubini inasonga mbele. Naam, polisi katika kaunti ya Kajiado wanamsaka mwanamume anayeshukiwa kumuua mkewe katika sehemu ya Migingo kwenye kijiji cha Noonkopir.
Mwili wa Anjeri ulipatikana mvunguni mwa kitanda katika chumba chao cha kulala leo asubuhi.
Kulingana na dada yake mwenda zake Mary Nyokabi, mtu huyo na mkewe waliungana tena miezi miwili tu iliyopita baada ya kutengana kwa zaidi ya mwaka moja kutokana na matatizo ya kinyumbani. Nyokabi amesema shemeji yake aliyetambulishwa tu kama Chege Awali alimdhulumu mama huyo wa mvulana wa miaka 3.
Mi nilikuwa naona Njeri hata alikuwa ameumia hata macho, akaniambia ni pikipiki, lakini mi sikuamini ni pikipiki. Na hapo ndio alikuwa analia, anapenda ananishinda kuniambia ati twende Nyokabi, mimi naweza taka kwenda kwa media, nasikia niko na pressure, mimi naona sina amani, nitafuta hata wenye wataniongelesha, watatuongelesha at least.
Nilikuwa nazuia vita mingi sana, kwa sababu saa yote walikuwa nakuja kwangu wananiita hapa, saa hii naamua, saa ingine nawaambia mkikosana na bibi muachane, badala saa yote ni kupigana, kufanya mambo isiyofaa hata kidogo.
Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Isinya, George Chepkonga, amesema maafisa wamezindua msako wa mumewe wa mama huyo anayezingatiwa kuwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji hayo.
From our first preliminary investigation, this is murder. This is murder. So tumeangalia and the suspect is the husband. This is tumeuliza pia tukajua, tukaambiwa kwamba wamekuwa wakisosana kila wakati. So kwa hiyo bwana hayuko sahi, is at large, so we are looking for him.
Kisa hicho kimejiri huku suala la utovu wa usalama likiibuliwa katika eneo la Noonkopir. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Yusuf Hilou.
Kando na hayo, mtazamaji, mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Robert Kibochi amekosoa dhana kuwa serikali inajumuisha wanajeshi katika sekta ya utumishi wa umma.
Hata hivyo, Jenerali Kibochi amekariri kuwa jeshi limerejesha nidhamu na kuboresha utendakazi kwenye taasisi za umma zinazosimamiwa na maafisa wa kijeshi.
Ameongezea kuwa mafanikio hayo yametokana na ustadi na kujitolea kwa jeshi katika kazi yake.
Kibochi alidokeza kuwa jeshi la ulinzi la Kenya limesajili kampuni ya ujenzi ya ulinzi ambayo itashiriki kwenye ujenzi wa barabara za kudumu kwa gharama nafuu kote nchini. Tazama.
If you think at it from a very broad perspective, there is nothing to militarize. For example, look at NMS, where General Badi is, and he's been there, and he's done a great job. He's been able to fall back on us, the military instrument, to support him in areas that he has had serious challenges. For example, they never had any vehicles there that were running. We use our Kenya Army electrical and mechanical engineers in Kahawa to go out there in their workshops, turn it around, and we were able to come up with over 200 vehicles for him. Now, is that good for the Nairobian or is it bad?
It's good.
I think it's good. And the idea really is to also transform the culture, the working culture, the ethics of the people that we are working with. And I believe, in my view, looking at what is happening at KMC, the civilians there were very apprehensive when we came in, because they thought we were coming there with orders, we are coming there to beat up people. No, we are not. We are coming there to be able to get them to learn that you can actually become much better. And I see a situation whereby once you have transformed that culture, it is very easy for that culture to be adopted into the future. Looking at establishing a Ulinzi construction company. And because we have these engineers, and what we needed to do is to ensure that we are able to undertake tasks in areas that are conflict ridden. For example, if you give a task to a contractor, like now we are doing, the government is doing the road from Hindi all the way through Ijara to Garissa. Now, the contractor, the civilian contractor, can never be comfortable to undertake the road construction because of the insecurities. And therefore, we have had to provide security for them to undertake that road. What would happen if we had a construction company that is managed by military people? They will not need to be protected by anybody. They will do the job, and it will be cheaper for the government, because you will know that we are working on this border fence from Mandera all the way to Kiunga using contractors.
And what we have looked at and seen is that we can do it ourselves at a cheaper cost, much faster, and we'll also be providing security. CDF really has also to get out there and become a Kenyan.
Okay.
And the CDF, as I said to you earlier, comes from a farming area of Nyandarua.
Yeah.
So CDF does the farming. I love to see cattle around. And you know very well that Nyandarua has got the best sheep. So if you happen to pass around, you'll be able to see the CDF doing exactly that, looking at cows and sheep and things like that.
All right. All right.
Secondly, the CDF is a grandfather. So I've got two grandchildren. So I also have an opportunity to stay with them when you're not in the office.
All right.
Ningependa kumfahamu zaidi Kibochi.
Na bila shaka mtazamaji, kama pia ungependa kumfahamu zaidi na kujua mengi zaidi kuhusiana na mahojiano hayo ya kipekee, ungana na mwenzetu Jacob Kioria mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Utapata interview hiyo ambayo ni exclusive.
Ya kipekee kabisa mtazamaji, usijekosa. Tusonge mbele tuangazie sasa masuala ya COVID-19 hapa nchini. Visa vipya 1006 vya maambukizi ya virusi vya korona vimeripotiwa katika muda wa saa 24 zilizopita humu nchini, hiyo ikiwa ni idadi kubwa zaidi mwezi huu baada ya sampuli 5584 kupimwa.
Kiwango cha maambukizi cha COVID-19 sasa kimefikia asilimia 18 kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Wizara ya Afya.
Watu wengine 13 wamefariki katika kipindi hicho na kufikisha 3895 jumla ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
Wagonjwa 261 wamepona ugonjwa huo, ambapo wengine 228 kati yao walikuwa hospitalini na 33 walikuwa wakihudumiwa nyumbani.
Jumla ya watu 1,692,793 wamepata chanjo kufikia sasa kote nchini.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate matangazo ya kibiashara kutoka upande wa pili wa studio, alafu bila shaka tutarejea na mengi.
Asante mtazamaji, usiende mbali.
Kuangalia kufikiria maslahi ya watu wengine ni jambo ambalo lizunguke kiongozi wowote ama raia wote ama kila mtu, badala ya kuhubiri chuki na mambo ambayo hutenganisha wananchi.
The military is currently the epitome of management in this country. From Nairobi Metropolitan Services to the Kenya Meat Commission, the precision is evident. But what is that that they build in character? Join me, John Jacob Kioria, this Wednesday on Prime Edition as I engage the General Robert Kariuki Kibochi, the Chief of Defense Forces, in his first ever interview with the media.
Kupata Zaburi 18 mstari wa pili, dial star 811 star 817 hash. Mwenyezi Mungu ni mwamba wangu, ngome yangu na mkombozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia ninapohitaji kuwa salama. Zaburi 18 mstari wa pili. Zaburi 18 mstari wa pili, dial star 811 star 817 hash. Star 811 star 817 hash.
Yaani nyinyi mkiona wanawake mnawadharau, ndo kazi yenu hii, sio?
Je, kama hawa watu wangekutendea unyama? You are supposed to be on my side. My side.
Usimfuate huyo, wale ni wao walioamua kufuata kiza, nifuate mimi.
Wampeleka wapi?
Sitaki kidudu mtu yoyote Aingilie katika kazi yangu.
Lakini Pili ni mamake.
Mtazamaji, kabla ya kudunda dunda viwanjani na Timothy Kipnusu, tuangazie hizi za biashara. Wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Mombasa wataendelea kupata huduma ya kuhifadhi mizigo bila malipo kwa miezi mitatu zaidi. Halmashauri ya bandari humu nchini imechukua hatua hiyo ili kuwakinga wafanyabiashara hiyo ama wafanyabiashara hao dhidi ya athari za COVID-19. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Kipindi ambapo wafanyabiashara wataendelea kupokea huduma za uhifadhi wa shehena zao bila malipo kwenye bandari ya Mombasa kimeongezwa kutoka siku 4 hadi siku 5, ilhali huduma za uhifadhi wa mizigo inayouzwa katika nchi za kigeni imeongezwa kutoka siku 9 hadi siku 15. Taarifa ya halmashauri ya bandari humu nchini imesema kwamba muda wa utoaji huduma za kuhifadhi mizigo bila malipo ambao ulikamilika tarehe 20 mwezi huu umeongezwa hadi tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka huu. Kwingineko, idadi ya wasafiri wanaotumia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta imepungua kwa asilimia 60 kutoka milioni 2.5 kutokana na janga la COVID-19. Takwimu za halmashauri ya usimamizi wa viwanja vya ndege zinaonyesha kwamba hii ndiyo idadi ndogo zaidi ya wasafiri kutumia uwanja huo katika muda wa mwongo mmoja. Kwenye uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa, idadi ya wateja ilipungua kwa asilimia 45 kutoka milioni 1.1 hadi 646,000. Mwishowe, wateja wa kampuni ya uuzaji bidhaa mtandaoni ya Jumia watapokea huduma bila malipo kwa bidhaa za thamani ya chini ya shilingi 300 na kupunguziwa gharama ya usafirishaji vifurushi kote nchini. Hatua hiyo inanuia kuwahimiza wateja wengi zaidi kukumbatia biashara ya mitandaoni na huduma zilizoboreshwa. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya Jumia, Sam Chappatte, amesema biashara ya mitandaoni hutekeleza jukumu muhimu la kuwawezesha wateja kupata bidhaa za kimsingi kwa gharama nafuu.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa kudunda dunda viwanjani kama alivyodokeza Beatrice Gatonye. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Tuandamane hadi tamati na ngwananga na taarifa kwamba timu ya taifa ya mchezo wa volleyball Malkia Strikers itanuia kuandikisha ushindi wake wa kwanza kwenye michezo ya Olimpiki jijini Tokyo, Japani, itakapochuana na mabingwa wa dunia na bara Ulaya Serbia. Timu ya volleyball ya ufuoni au kipenda ufukweni pia ilijitosa ugani dhidi ya Marekani. Kwingineko, timu ya taifa ya raga ya kinadada Lionesses itaanza kampeni yake jijini Tokyo na mchuano dhidi ya New Zealand.
Malkia Strikers ilianza kampeni yake kwa ushindi siku ya Jumapili baada ya kulemewa seti 3-0 dhidi ya wenyeji Japani katika kundi A. Aidha, Malkia inayoshiriki michezo ya Olimpiki kwa mara ya pili pia ilipoteza mechi yake ya pili seti 3-0 dhidi ya Korea licha ya kuipa ukinzani katika seti ya pili na tatu, huku ikilemewa alama 25-22 na 26-24 mtawalia.
Ni small small two mistakes ndio imefanya tuka lose the second and the third set, so we are going to work on it. I think the next matches we are coming strongly and we are coming to surprise.
Timu hiyo chini ya ukufunzi wa Paul Bitok sasa itaazimia kuandikisha matokeo bora dhidi ya Serbia kesho, kisha ichuane na Jamhuri ya Dominica, kisha Brazil.
Nafikiri kama tungepata ile nafasi ya kucheza ile international friendly matches kabla hatujakuja kwa hii competition, ingekuwa mzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia zile points za mwisho, hatujazoea, hatujakuwa kwa ile situation mara mingi au kwa muda mrefu, kwa sababu tulikosa zile international friendly matches. Lakini
Kwingineko, bingwa wa dunia katika mbio za 5,000 Hellen Obiri atanuia kutetea taji yake na pia kutoa ubingwa wa taji ya mita 10,000 riadha zitakapong'oa nanga siku ya Ijumaa.
What I can see that we have challenges from Ethiopians and from Sifan Hassan and from Netherlands, but I have no pressure. These are championships. It's anybody's race and anybody can win. At the end of the day, we have a winner.
Aidha, bingwa wa mbio za mita 800 katika makala ya mwaka 2014 ya michezo ya Jumuiya ya Madola Eunice Sum atajibwaga ugani pamoja na wenzake Mary Moraa na Emily Tuei mbio za kufuzu fainali zitakapoanza.
Prayer and my wish is to see Team Kenya perform much better than the other Olympics. It will be my great achievement to see them going home with more medals than the previous one, even in terms of basket, volleyballers and even rugby players.
Kwingineko, mtazamaji, wa Kenya 6 watakuwa miongoni mwa waendeshaji baiskeli 90 kutoka mataifa 12 ambao watashiriki tamasha la bara Afrika ya uendeshaji baiskeli. Tamasha hilo litadumu kwa siku 55 ambapo washiriki watapitia miji mikuu ya mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki. Tazama.
Viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliafikia uamuzi wa kuhamasisha raia wa mataifa hayo kuhusu dhamira ya jumuiya hiyo. Ili kufanikisha nia yao, viongozi hao wanawataka raia wa nchi hizo kueneza dhamira na maono ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia michezo na tamaduni. Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, waendeshaji baiskeli 90 kutoka mataifa 12 wataondoka jijini Dar es Salaam na kupitia miji ya Nairobi, Kampala, Kigali, Bujumbura na Dodoma kabla ya kutamatisha safari yao ya siku 55 jijini Arusha, huku wakihimiza umoja wa kanda ya Afrika Mashariki.
Youth initiative is worth supporting, and we are calling upon the youth throughout the region to join this team. It is one way in which we can create awareness and the benefits of regional integration agenda.
Aidha, Wakenya 6 ni miongoni mwa waendeshaji baiskeli hao, hii ikiwa ni mara yao ya 4 kushiriki tamasha hilo.
Nafurahia sana kuendesha hii baiskeli juu inafanya tunakuwa na kujuana na watu wa East Africa wengi. Mara ingine pia inafanya biashara itakuwa mzuri hapo mbeleni juu tunatengeneza amani katikati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kitu ingine pia tunatengeneza mipaka isikuwe inatoshwa ushuru tofauti na wengine. Tunatumia mabaiskeli kuendesha ili tuwezeshe watu kujua ni nini maana ya East African Community.
Msururu wa Kenya utaanza tarehe 5 mwezi ujao, ambapo waendeshaji baiskeli wataingia humu nchini kupitia mji wa Lungalunga katika kaunti ya Kwale na kuondoka tarehe 17 kupitia mji wa mpakani wa Malaba. Nikiripotia Darubini Michezo, jina langu ni Daniel Wahome.
Na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha habari za spoti. Asante sana kwa kutizama. Naitwa Timothy Kipnusu, japo kwa muda usiokuwa mrefu utakuwa unajiunga nao Beatrice Gatonye pamoja na Bhalo Ahmed waweze kutoa taka sikioni kwenye sehemu unayoenzi zaidi ya fahamu lugha ya ishara. Majaliwa, kwaheri.
Kwa majina yangu naitwa Eric ama unaweza niita Mogaka. Mimi ni socha. Kazi yangu ni kuchunga mali ya wenyewe.
Hakuna kitu ukuwa uchungu sana kama mtu kupoteza, especially pesa ameweka kwa nyumba ama ofisini, na hizo kesi ukuwa ngumu sana kufuatiliwa. Na waomba wenzangu, kama vile mimi hufanya, weka pesa yako kwa bank account juu KDIC imekuhakikishia iko safe. Weka kitu kwa bank.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo, nunca.
If Florencia revealed everything to my father, then that woman is very dangerous.
Yes, she's dangerous. Oh no.